Naam, karibu tumerejea mtazamaji, ni kama nilivyokuambia, tukirudi mezani tutakuwa tuna wageni wetu, na leo hii kama nilivyokuambia hapo awali, leo ni siku ya figo duniani. Tanzania inaungana na nchi wote wanachama duniani ambao wanaadhimisha siku hii kwa lengo la kutoa elimu na ufafanuzi na kujua umuhimu ama namna gani ya kutatua matatizo ya figo. Ambao nimealika studio na wageni wawili, ninaye Dr. John Ndunguro, yeye ni daktari bingwa wa figo, yuko hapa kuja kutoa ufafanuzi na uelewa juu ya figo, lakini naye Bi Jennifer Mambo, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka The Healthier Kid Foundation, lakini pia mwanzilishi wa Figo Marathon. Karibu sana, karibuni kwa kipindi.
Asante
Karibu
Asante sana,
sana, asante
sana.
asante sana.
sana.
Ya, nimefurahi kuwa na ninyi asubuhi ya leo, nikiamini kwamba mimi nitapata elimu, lakini pia watazamaji wanaofuatia kipindi hiki watafahamu. Labda nianze na daktari. Wewe ndio beba maono kwa siku ya leo.
Yes.
Dada Jennifer hapa atakuja kutuambia namna gani wao wanaguswa na figo kupitia foundation yao, na hasa kuja na wazo kubwa kabisa kuwa na Figo Marathon, na hasa Healthier Kid Foundation. Kwa nini wamekuja hapo, nini sababu yake historia? Lakini tufahamu kwa ufupi tu, tunapozungumza figo,
Mm.
nikifahamu kwa elimu yangu ndogo ya daktari bingwa, mimi pia ni daktari bingwa wa kuhoji masuala ya figo.
Yeah.
Mtangazaji bingwa wa kuhoji masuala ya figo, tumekutana na daktari bingwa. Tunapozungumza figo, ni miongoni mwa organs ambazo ziko karibu na wanadamu. Kwa nini leo Tanzania na dunia imeadhimisha kuwa na siku hii? Tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Labda niweke sawa kidogo. Mimi kama nilivyosema naitwa Dr. John Ndugilo. Mimi ni physician. Ni daktari, ninashughulika sana na magonjwa ya ndani. Bado sijafika huko kwenye ubingwa wa figo, lakini matatizo ya figo ni mojawapo ya mambo ambayo tunayaona kila siku.
Aha.
Hii siku ya figo duniani ni siku ambayo ilianzishwa miaka kama 16 hivi iliyopita, mwaka 2006.
Ndio.
Wakati ule ilikuwa ikiadhimishwa katika nchi kama 66. Lakini kwa sababu kubwa ya kuanzishwa kwake, ukiangalia tafiti na historia ya matatizo ya figo, mwaka 1990 tatizo la figo lilikuwa ni kati ya magonjwa yanayosababisha vifo, lilikuwa ni tatizo la 27. Baada ya miaka 10, miaka 20 baadaye, mwaka 2000 ikawa ni tatizo la 18. Lakini kwa takwimu za 2010 limepanda zaidi, sasa linakaribia kwenye zile top 10, zile nafasi 10 za juu. Na kwa makadirio ya Shirika la Afya Duniani wanakadiria ifikapo mwaka 2040 pengine litakuwa ni tatizo la 5 kwa kusababisha vifo duniani. Kwa hiyo kwa uongezekaji huo wa tatizo la figo inaonesha kwamba mambo mawili, aidha mojawapo watu hawana uelewa mzuri wa tatizo la figo, namna ya kuligundua mapema, kulizuia na kulitibu, pengine ndio maana limekuwa likiongezeka zaidi. Kwa hiyo wakaona ni vyema kuwa na siku hii ili kuweka ufahamu na maarifa zaidi kwenye tatizo hili ili kuzuia vifo, lakini na matatizo mengi mengi ambayo yanafuatana na unapokuwa na tatizo la figo. Kwa hiyo siku hii hasa ni siku ya kueleza figo ni nini, umuhimu wa figo, matatizo ya figo yanazuilikaje, yanatibikaje, na namna ya kuwasaidia ambao tayari walishapata hayo matatizo ili kuwatoa katika kufikia yale matatizo mabaya zaidi au kifo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku hii ni kwamba figo kwa maisha yetu, kidney for our health. Hiyo ndio kauli mbiu.
Figo kwa maisha yetu, figo kwa afya yetu. Mtazamaji, ni utangulizi tu kutoka kwa dokta ambaye nimemwalika asubuhi ya leo, si mwingine Dr. John. Tuko naye asubuhi ya leo hapa kwa lengo la kutoa uchambuzi wa kutosha na ufafanuzi. Hatuwezi kwenda kwa kina sana mpaka uwe nawe daktari. Wewe tu unatakiwa ujue kwamba figo ni muhimu big time, au sio? Ujue tu kwamba figo namna gani unakula, unakunywa, unaendana ili figo iendelee kuwa na afya. Nije nizungumze na Jennifer. Karibu tena Jennifer Mambo, karibu tena.
Asante sana, asante sana.
Ya, nataka sana nisikie sauti yako. Wewe ni mkurugenzi wa mtendaji wa The Healthier Kidney Foundation.
Kid Foundation, yes.
Kwa nini tulikuja na hii foundation? Nini kilitokea? Tupatie background hapo.
Okay. Kwanza mimi ni muuguzi kwa taaluma na nimefanya kazi kitengo cha kusafishia damu kwa hawa wagonjwa wenye shida za figo tayari. Nimefanya kwa kama muda wa miaka 6. Sasa kipindi ambacho nafanya hizo nursing kwa hao wagonjwa, ndipo ambapo niligundua kwamba matibabu ni gharama na wagonjwa wanashindwa kumudu yale matibabu, na wakikaa kwa muda mrefu inawapelekea kupoteza maisha yao, kwa sababu moja ya kazi ya figo ni kutoa sumu mwilini pamoja na maji ambayo yanazidi mwilini. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ana shida ya figo akikaa muda mrefu bila kusafishwa inampelekea kupoteza maisha, maji yanakuwa yanajaa mwilini pamoja na sumu. Lakini pia tulikuja kuona kwamba tatizo la figo linasababishwa na jinsi maisha ya ambayo tunaishi kila siku. Vyakula, watu wanakunywa pombe, wanavuta sigara na watu hawana uelewa juu ya hili tatizo la figo. So tukasema tuingie kwenye jamii moja kwa moja ili tuweze kutoa elimu juu ya magonjwa ya figo ili tuweze kupunguza tatizo la figo ile ambalo linakuwa kila siku.
Haya. Yaani umenipiga na kitu kizito unajua. Kumbe nawe ni muuguzi.
Yes.
Stori nyingi zinazokuja za foundation hapa nakutana na wageni wanakuja hapa.
Ndio, ndio.
Foundation sijui ya sickle cell na nyingine na zingine zingine, anakwambia na mimi pia nimepata tatizo hilo.
Ndio, ndio.
Wewe ni tofauti kidogo, story yako ni tofauti kwamba wewe ni muuguzi, kwa hiyo maana umeishi katika maisha ya wale ambao wamekutana na matatizo ya figo. Kwa hiyo umeona changamoto wanakutana nazo.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio ukaona kwamba kumbe lazima tutengeneze kitu ambacho kwa ajili ya kuwasaidia hawa.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Haya. Kabla hujaingia na kupata huduma kwenye hii foundation, maanake anakuja huku lazima kama ana changamoto ya figo. Sasa kabla hujafika huku tunataka ufike huku. Hatutaki kufika huku. Tuijue figo ni nini.
Ndio.
Na what's the role of a figo katika mwili wa mwanadamu? Daktari, karibu.
Asante sana tena mtangazaji. Figo ni moja ya viungo muhimu sana mwilini, na binadamu yoyote yule huwa aliyekamilika ana figo mbili, upande wa kulia, upande wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Na wanasema ukubwa wa figo ni kama ukubwa wa ngumi yako. Ukikunja ngumi ndio ina namna yeah.
Du, kwa mimi nimebeba kitu kama hiki hapa sijui.
Ndio namna rahisi ya kuipima figo.
Okay.
Lakini ni kiungo ambacho chenye kazi nyingi muhimu kwa maisha. Kitaalamu wanasema ni vital organ, yaani bila figo huwezi kuishi. Kwa hiyo moja ya kazi ya figo ni kuondoa taka mwili kama alivyosema dada Jennifer hapa, muuguzi. Lakini kazi nyingine ni kuregulate au kuweka mpangilio mzuri wa madini mwilini, ambayo yale madini yakibadilika kidogo yanaweza yakaleta kifo cha ghafla. Lakini pia ni kuhakikisha kuregulate au kuweka kiwango vizuri cha maji mwilini. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinazalishwa na figo ambavyo ni muhimu sana kwenye utendaji wa mwili wa kila siku. Na jambo lingine pia huwa figo inahusika pia katika kuimarisha mifupa yetu. Na ndio maana wagonjwa wa figo, mojawapo ya matatizo wanayoyapata ni mifupa kuwa dhaifu. Inafika kipindi hata kutembea inashindikana kwa sababu mifupa haiwezi tena kumsaidia.
Hawawezi.
Kwa hiyo figo inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha mifupa inakuwa na afya nzuri, inaweza kubeba uzito wote ambao wewe utajaliwa na Mungu kuwa nao. Na kazi nyingine kama nilivyosema pia inafanya kazi kwa ukaribu sana na moyo. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo la figo, mwishoni moyo pia utakuwa hufanyi kazi vizuri. Figo na moyo ni kama mtu aliozaliwa pamoja.
Mabinamu hao.
Yes. Moja ikishindwa kazi inamletea shida mwingine. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa figo. Kwa hiyo kwa kweli ni kiungo ambacho tunatakiwa kukitunza, kwa sababu gharama ya kukitibu ni kubwa kuliko gharama ya kuzuia kupata ugonjwa. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio figo na hizo ndio kazi zake. Labda nieleze kwa nini kinasababisha haya matatizo ya figo.
Ndio.
Mara nyingi kwa asilimia kubwa ukichukua kati ya wagonjwa matatizo yote ya figo, magonjwa yote ya figo, mwishoni huwa yanafikia kitu kinaitwa kidney failure. Yaani ule uwezo wa kufanya kazi figo unakuwa umepungua kiasi kwamba hauwezi tena kusaidia mwili. Unafanya kazi lakini katika kiwango kidogo sana ambacho ni kama sio msaada tena kwa mwili. Sasa ikifikia kiwango hicho, kuna sababu ambazo zinapelekea huko, lakini pia kuna hatua. Hatua za mwanzoni ni rahisi kuzitibu na pia ni rahisi kuziepuka, lakini ikishafikia mwishoni huko, hiyo mwishoni kabisa, njia pekee ni aidha kusafishwa damu au kubadilishwa figo.
Sasa sababu ambazo zinaleta matatizo ya figo katika wagonjwa wote, ukichukua wagonjwa 100 wenye matatizo ya figo au kwa kitaalam kidney failure, utakuta 80% wana matatizo ya kisukari. Na tunajua sababu za kisukari. Hiyo ni topic nyingine. Sababu za kisukari ni maisha tunayoishi, vyakula tunavyokula, pia kuna sehemu ya urithi hapo. Lakini asilimia kubwa kisukari ndio kinaleta matatizo ya figo. Lakini pia shinikizo la juu la damu, high blood pressure, ni sababu kubwa. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanarithi, mzazi alikuwa na tatizo la figo au kuna hiyo element ya kuwa na tatizo la figo nyumbani, basi na wewe kwa sababu hiyo tu unapata tatizo la figo. Lakini pia kuna lifestyle zetu za maisha ya kila siku, unywaji wa pombe kupitiliza, uvutaji wa sigara, ulaji usiofaa kiafya, kupata uzito uliopindukia na kutokunywa maji kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano, inatakiwa angalau mtu kwa siku anywe kati ya glasi 8 mpaka 10 ili isaidie, kwa sababu kazi kubwa ya figo ni kuondoa taka mwili kama nilivyosema. Ni kwa lugha rahisi tunasema ni kichujio. Kama umetengeneza chai unataka kuondoa ule ambao sio mzuri kwa kutumia kwenye chai, figo inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ili iweze kufanya kazi hiyo pia inahitaji kuwa na volume ya kutosha, maji ya kutosha mwilini. Kwa hiyo inashauriwa angalau glasi 8 mpaka 10 za maji kwa siku ili iweze kusaidia kufanya kazi. Kwa hiyo hayo kiufupi au kwa ujumla wake ndio mambo ambayo yanaletea matatizo ya figo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi yale ambayo yanaweza kuepukika, hasa kwenye lifestyle, kwenye vyakula tuweze kuepuka. Labda mojawapo pia niliyoisahau hapo ni madawa. Kuna watu siku hizi akisikia maumivu kidogo anaenda kwenye maduka la dawa pale, naomba dawa fulani. Kuna dawa ambazo ukizitumia kwa muda mrefu au ukizitumia kwa kiwango ambacho hakishauriwi kitaalamu, inaweza kuleta changamoto au tatizo kwenye figo. Kwa hiyo madawa pia ni sababu mojawapo ya kuleta tatizo la figo. Tumia dawa ambayo umeshauriwa na daktari, lakini pia tumia kiwango ambacho kitaalam inatakiwa na daktari ameshauri. Ukizidi hapo, unaweza ukajikuta unatibu figo kwa gharama kubwa ambazo pengine ilikuwa ni rahisi tu kuziepuka kwa kufuata ushauri au kufuata utaalamu unasemaje. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu kubwa. Sasa tunatibuje? Hatua za mwanzo za matatizo ya figo zinatibika. Tatizo la figo mpaka kufikia ile kuhitaji kubadilishwa figo au kusafishwa kwa mashine, kuna hatua 5. Hatua ya kwanza, ukienda mapema hospitali ukagundulika, inaweza ikaweza kutibika, ukajikuta kwamba unaishi muda, unaishi miaka ambayo pengine Mungu amekukusudia uishi bila matatizo yote. Lakini kadri tatizo linavyoongezeka au linavyoendelea hatua nyingine zaidi, ndivyo inavyokuwa ngumu kutibu. Na ukifikia hatua ya mwisho, mara nyingi matibabu ni aidha kutolewa figo, kupata figo nyingine au kusafishwa. Na kusafishwa, kuna watu wanasafishwa mara 3 kwa wiki, na ndio inayoshauriwa kitaalamu, kwa sababu unapokula leo, kesho usiposafishwa sumu zinakaa, na kesho kutwa usiposafishwa unaweza ukaanza kudhoofika na mwili ukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi unakaa leo unasafishwa, unapumzika kesho, siku inayofuata unasafishwa tena. Kwa hiyo inahitaji mara 3 kwa siku na ni gharama kweli kweli. Kwa mahesabu tu ya haraka haraka, mtu mmoja kusafishwa figo kwa wiki anahitaji kati ya 600,000 mpaka 900,000 hapo kwa wiki moja. Kwa mwezi tunaweza tukaenda milioni 2.5 mpaka 3.5, 4 hapo. Hiyo ni kwenda tu kuhakikisha
Rudia hapo kwa gharama
mtu mmoja kusafishwa figo. Nimejaribu kuchukua zile gharama ambazo ni za chini
Ya
chini.
kidogo.
chini
Tunahitaji kati ya 600,000 mpaka 900,000 hapo, 800,000.
kwa wiki.
Na kwa wiki tunaweza kwa mwezi tunaenda milioni 2.5 mpaka 3.5 au 4. Na hapo tumepiga hesabu kuhusu madawa anayotakiwa kutumia kila siku ili kuendelea kumsaidia, lakini pia tumepiga na ile gharama ya kusafisha figo madawa yanayotakiwa kabla na baada ya hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona ili tu kuishi unahitaji sio chini ya milioni 2.5 kila mwezi. Kwa mwaka ni zaidi ya milioni 25, 30 huko unazihitaji just ili tu kusafishwa. Kwenda kubadilishwa figo, hiyo ndio gharama kubwa zaidi. Lakini pia baada ya kubadilishwa figo kuna madawa ambayo utakuwa unatumia kila siku za maisha yako kuhakikisha kinga ya mwili inakuwa imekuwa controlled vizuri ili isiishambulie ile figo uliyowekewa. Kwa sababu ukiacha tu hivi mwili utaona hichi ni kitu kigeni ambacho hakikuzoea, utakishambulia na mwisho wa siku ile figo uliyowekewa pia nayo itashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kuna dawa inabidi utumie ili kuzuia hayo, nazo ni gharama. Kwa hiyo kiufupi, ili kuziepuka gharama hizo, inapaswa tujitahidi kufuata zile kanuni zote za kiafya za kulinda afya zetu, na tuwe pia tunapima afya zetu mara kwa mara kuangalia figo zetu zinaendeleaje.
Mara kwa mara.
Na unapoona dalili ambazo sio sawa, na dalili kubwa mojawapo ya figo ni pengine kupungua kwa haja ndogo au kuvimba miguu na uso au kupoteza hamu ya kula.
Haja ndogo inapungua.
Yes.
Huendi mara kwa mara.
Uende mara kwa mara, lakini hata ukienda utaona kwamba kiwango unachokitoa sicho ulichokizoea. Utaona unatoa kiwango kidogo, na huwa ikienda mbali zaidi huwa wanashindwa kabisa, hawapati kabisa.
Kidogo.
Unakuta mtu ana miezi 6, mwaka hajapata haja ndogo kabisa, inabidi atumie mashine kwa ajili ya kumsaidia kuitoa. Hiyo ipo pia. Kwa hiyo ukiona haja ndogo inaanza kupungua, basi hiyo ni
Napimaje kujua kama mimi sina haja ndogo ya kutosha? Natakiwa niende haja ndogo kiasi gani? Mara ngapi kwa siku? Na muuguzi unaweza kuzungumza pekee yake, maana wewe unakaa na wagonjwa hao. Usije ukasema sasa jamaa vipi hapa mimi nimekuwa ndugu mtazamaji. Wewe unaishi na wagonjwa, sio?
yeah.
Ndio, ndio.
Kwanza daktari umezungumza vizuri sana. Unaona mimi yaani flow yangu ile ya maswali ningekuuliza tayari umepiga mule mule. Halafu unaongea kwa taratibu. Yaani unafaa kuwa daktari. Ungekosa udaktari ungetakiwa uwe padri.
Nashukuru.
Ungesema Bwana awe nanyi.
Nashukuru. Nashukuru.
Umezungumza vizuri sana. Umeflow mule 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 mule.
Nashukuru.
Asante sana Dr.
Nashukuru.
John.
Asante.
Natakiwa niende nipate haja ndogo kwa mara ngapi kwa siku? Kwa sababu inategemea mtu ambaye yuko Dar es Salaam tofauti ambaye yuko Njombe, Iringa, sehemu nyingine tofauti
Ni kweli
Leo.
tofauti.
ni kweli kabisa.
Shughuli unazozifanya inawezekana mimi nalima toka jasho, naweza nisiende haja ndogo.
Ndio.
Naendaje tafadhali?
Ni kweli kabisa. Huwa kuna vipimo ambavyo vipo vinasema hii kwa kweli imepungua sana, na hii kwa kweli ni ya kawaida, na hii imezidi. Kwa sababu pia ikizidi sana ni tatizo na ikipungua sana ni tatizo. Kawaida wanasema usipungue angalau ile lita 1 ya mkojo, lakini pia usipungue labda lita, ukishafika chini ya nusu lita, hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza mojawapo ya kupima. Na ukishazidi lita 3, lita 3.5, hilo nalo ni tatizo.
Tatizo
Unakuta mtu anywe maji mengi lakini anatoa lita 3.5. Nimeshawahi kuona mtu anatoa lita 8 za haja ndogo, hilo nalo ni tatizo ambalo litaongelewa siku nyingine.
ndogo. Dokta, mimi naanza sasa, ninanua kalita kamoja mpaka lita 2, alafu nakuwa nakojoa huko kwa siku nijue najaza ngapi. Inaweza kuwa ni kipimo sahihi?
Lakini njia nyingine kawaida huwa tunajua, yani ukinywa maji mengi utaona kwamba unapata ile mara kwa mara na kiwango. Ikipungua utaona. Wagonjwa huwa wanakuja, anasema ninaona siku hizi ninavyoenda ninakunywa maji ya kutosha, lakini sivyo ninavyopata haja ndogo. Kwa hiyo utaona Mungu tu ametupa huo uwezo wa kujua kwamba hapana, hii sio
Ndio.
Sio
kawaida.
Si kawaida.
kawaida.
Ehe, au kuna rangi itatoka au kuna namna utaona hapana, hii imepungua sana. Lakini kitaalamu zaidi kuna hiyo namna ya kupima, itakujulisha kwamba hapa kwa kweli tumepungua.
Haya, mkinikuta njema natembea na kidumdumu changu hivi msishangae. Jamaa vipi kidumu vipi hicho umebeba chakula cha mbwa au nini? Napima. Volume inakuwa namna gani? Hebu njoo sasa kwenye line ya simu 0735 300 304. Anza sasa, kumbuka saa 2 kasoro dakika 5 nitakuwa naruhusu wageni wetu kuondoka hapa tupishe taarifa habari. Lakini kabla tujafika huko, naomba niongee na dada Jennifer.
Jennifer, yes.
Tumesikia haya yanazungumza. Wewe ndio ni mhudumu, wewe ni muuguzi, ni nurse.
Ndio, ndio.
Nimefurahi kumpata leo daktari hapa. Wewe ndio unaowapatia huduma wagonjwa hao. Tupatie uzoefu. Mara nyingi wagonjwa hao wakija, unapohudumia wanafika hatua gani? Maana ametuambia daktari hapa tupime afya.
Ndio.
Unapokuja katika Katika kwanza kumpatia huduma matibabu, ameshaandika huku dawa huku sio apate nini nini, kakuletea huku mgonjwa, namna gani hali inakuwa, mgonjwa anakuja katika hali gani, anakuwa katika dhaifu, anaweza namna gani?
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuambie, wana uwezo wa kutumia pesa kulipa? Wanapoambia njoo wiki ijayo anakuja au haji kwa sababu changamoto gani? Tusaidie hapo tafadhali.
Sawa. Kwa wagonjwa ambao tulikuwa tunawapokea na bado wanaendelea kupokelewa, ni kwanza wengine wana uwezo wa kufanya yale malipo na kuna wengine hawawezi kufanya yale malipo, na wanakujaga na dalili kama kushindwa kupumua, miguu inakuwa imejaa maji, umeona, tumbo ya na tumbo linakuwa yes, kutokana na maji kuwa mengi mwilini.
Ndio. Tumbo linafanyaje? Limejaa? Aha. Umemaliza?
Eh? Na kuhusiana hapo kwenye gharama, yani sio kila mgonjwa ambaye anaweza kuafford matibabu hayo, ni gharama, na mpaka tumeanzisha hili shirika ni kwa sababu ya kuwasaidia au wagonjwa ambao pia wanashindwa matibabu na pia kuwapa elimu ili wasiweze kufikia kwenye hiyo stage.
Yeah. Ndio.
So kwa mfano sasa hivi tumekuja na plan ya kufanya hiyo Figo Marathon kwa lengo la kuwasaidia wale wagonjwa ambao wameshindwa kabisa matibabu, na tumelenga kuwasaidia wagonjwa pale Muhimbili.
Aha, wagonjwa Muhimbili.
Yes.
Haya, mtazamaji, tumeambiwa hapa kwamba wagonjwa wengi wanaofika wamefika katika hatua ambayo iko critical, hawawezi kupumua, wamevimba mwili na kadhalika na kadhalika. Mimi binafsi yangu ni shuhuda, nimekuwa na mgonjwa tena nusu kwa karibu sana, kwa karibu sana tatizo la figo.
Ndio. Ndio.
Nafahamu changamoto inakuwa namna gani, na hasa kama unakuta tena huna hata hiyo bima yenyewe ya afya, changamoto inakuwa ni kubwa zaidi.
Kubwa sana.
Daktari amezungumza hapo 600,000 mpaka 900,000, lakini kama milioni 2 na kidogo.
Ni nyingi
Sasa familia zetu hizi tuko tu tuna afya wazima, bado kuna changamoto. Akiingia mgeni hapo ambao mwenye tatizo kama hili, manake familia inaenda kwenye umaskini kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya nini hapa?
kabisa.
Ni kwenda kuitunza figo kadiri daktari alivyoelezea hapa. Sasa mpaka sasa kuna wagonjwa wangapi ambao wa figo ambao wanahitaji huduma? Ni kama kiasi cha shilingi ngapi kinahitajika kwenda kuwasaidia wagonjwa?
Kwa sisi tume aim kupata kama milioni 100, bilioni 100 ya kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, na tumeomba list ya wagonjwa pale Muhimbili, wamesema watatupatia.
Shilingi ngapi? Bilioni.
Kwa hiyo marathoni yetu itaambatana na kufanya fundraising ili kuweza kupata hicho kiasi.
Aha.
Yes.
Hebu tujikite hapo, naguswa.
Ndio.
Leo na watumishi wa Mungu japo tu hamjavaa kora zile au vilemba na kadhalika.
Yeah.
Unapozungumzia afya ya mtu ambaye wewe haikuhusu, yani wewe unaguswa tu from nowhere.
Ndio.
Yaani kwa nini kwanza ulianzisha hii foundation? Umeniambia hizo sababu. Nini sana kinakugusa?
Ndio.
Kwa sababu wewe si nesi bwana, unamhudumia masaa yako yakiisha unaondoka.
Yes.
Nini kinakugusa tena paka huyu apate fedha aje ajilipie? Nini kinakugusa?
Kwanza ni vile tu, kwanza kabisa, kwanza ni vile mtu ambavyo ameumbwa moyo huo wa kufanya hicho kitu. Lakini cha pili, nilikutana na scenario ambayo ilipelekea kuanzisha hiyo shirika. Kulikuwa kuna mtoto mwenye miaka 15, alikuwa ana autism na pia alikuwa ana hizo shida za figo.
Oh.
Yes, sasa alivyokuwa anakuja dialysis, mwisho wa siku alikuwa anakosa zile pesa za kuja kumsaidia kusafishwa ile figo, ikapelekea babake akamtelekeza, mamake akabaki peke yake, kwa akawa amekosa kusafishwa figo kwa muda kama wa wiki 2. Yes, na kwa sababu pia alikuwa mtoto mdogo na alikuwa na autism, alikuwa haelewi. Kwa hiyo zile access ambazo alikuwa anawekewa kwa ajili ya kusafishia damu, alikuwa akikaa anachezea anatoa. Kwa hiyo mamake alikuwa anaingia gharama kuhudumia zile pamoja na kumfanyia matibabu. So alikuja akalazwa, na alipokuja amelazwa hospitali hakuwa na pesa za kusafishwa. Sasa nikawa na waza hivi kama nikifanya michango pale hospitali, kile kiasi ambacho kitapatikana sitaweza kumsaidia huyu mtoto. Yes, nikaenda kumfuata daktari wa ile department, nikazungumza naye, nikamwambia naomba nipite hospitali hapa ili tuweze kukusanya shilingi 2-3 ili kuweza kumsaidia huyu mtoto. Nikapita mlango kwa mlango, namshika nesi, namshika daktari, nashika relative wale ambao wanaleta wagonjwa. Yes, tukapata kiasi kama cha 2,235,000. So tukamlipia package ya dialysis, tukamlipia ile access na akaweza kupata yale matibabu, lakini baadaye akaja akapoteza maisha kutokana na scenario hiyo hiyo ya kukosa pesa. Lakini hatukuishia hapo. Kile kipindi ambacho nakusanya michango, zile lugha unapata hivi, mtu anakuambia kwa nini msimwache tu apumzike, yani vitu kama hivyo. Zile kauli nikasema, hivi kungekuwa kama kuna mahali labda kuna Kuna pesa unaenda kuchukua, labda unaweza kumsaidia mtu kwa emergency kama hizo. Si mtu tu unaenda kuchukua ili pia kuondokana na maneno, kwa sababu mwisho wa siku unajiweka kwenye nafasi ya yule mama, nafasi ya yule mtoto. Mimi ni mama na watoto watatu. So nikasema angekuwa ni mtoto wangu kweli au nini. Basi nikaenda kufuata daktari ambaye tulikuwa naye kwa karibu kwa wakati ule, nikamshirikisha, nikamwambia nahitaji kuanza kitu kama hichi foundation. Nikamwambia basi ni wazo zuri, proceed, utakapokwama mimi nitakusaidia. Basi nikashirikisha wenzangu, nikashirikisha baadhi ya wagonjwa, relative, ndo tukaja na hiki tunaitwa The Healthier Kidney Foundation. Actually tumepata registration mwaka jana, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa pili, na tuna mwaka mmoja. Tumekuwa tu tukijihusisha kwenye kutoa elimu na kusaidia wale wagonjwa kwenye emergency cases. Ya, unakuta wagonjwa wanapostiwa labda kwenye mtandao, wana shida ya dialysis kwa wakati ule, ndo tunakuwa tunajichanga sisi wenyewe tunasaidia. Lakini sasa hivi tumesema turudi kwenye jamii kabisa, tuanze kazi ambayo tume aim kwenye shirika, tutoe elimu pamoja na kuwasaidia. Yes.
Kutoa elimu pamoja na kuwasaidia.
Yes.
Mtazamaji wa Channel 10 Baragumu Live, lengo hapa ni kumsaidia Mtanzania mmoja ambaye amekosa huduma hii ya kutibiwa figo. Kwanza tumekupatia elimu, figo nini, inaweza vipi kuiathiri, inaweza kutibiwa vipi, gharama zake na kadhalika. Lakini sasa inawezekana wewe leo hii uko na afya hapo, ama ni mimi ambaye ni mwenye afya leo, kesho naweza kujikuta ninaanguka katika kuugua figo na nitakuwa nahitaji huduma. Hii ni kama vile kuchanga damu vile, sio? Ni kama vile kuchanga damu, huwezi kujua changa unachangia damu hapa, hiyo kesho damu hiyo inaweza karudi kwako. Hiyo ya kwako ikarudi kwako katika mazingira tofauti tofauti. Umepata ajali, ni mama mjamzito, ni mke, ndugu, whatever it can be, lakini unakuwa unahitaji huduma hiyo. Tunazungumzia hapa. Kitu cha kwanza ni kutunza figo yenyewe. Usifanye masiara mzee. Unaamka asubuhi unapiga mambo yale, unasema kwanza nastua maini. Stua vizuri, yes, no problem. Lakini kuna shida inakuja baada ya kushtua hilo ini unalosema asubuhi.
Ndio.
Ini yenyewe tunao ni dili hapo, sio? Unaishtua unafanya nini utajua kinakuwa namna gani. Kwa hiyo kikubwa hapa tushaambiwa namna gani ya kutunza hii ini. Nasubiri simu, namba ya kupiga ni 0735 300 304. Kama una swali lolote, maoni yako, mchango wako lolote unataka kuzungumza hapa. Na wageni wangu wawili hapa, nao daktari na mwanzilishi wa foundation ambayo iko kwa ajili ya kushughulikia figo ama watu wenye matatizo ya figo. Nao hapa kuzungumza. Line ya simu ziko wazi, piga simu. Kumbuka japo timu saa 2 kasoro dakika 5 ndio nitakuwa na ruhusu. Tuna dakika kama 10 15 hivi za kuendelea kuzungumza nanyi kwa lengo la kutoa ufahamu na uelewa wa kutosha juu ya hili. Daktari, tumesikia haya maelezo.
Yes.
Nimependa hii pair kwa namna yote. Nyinyi mnafanya karibu na daktari ama huyu ni kwa ajili ya kutoa elimu tu?
Tunafanya naye kwa
Hapana, tumewahi kufanya kazi pamoja na
Mpaka sasa mshasaidia wagonjwa ngapi? Haya, kwenye line ya simu, hello?
Kaka.
Naam ndugu, habari?
Basi bwana, habari ya asubuhi.
Msika. Salama Msika.
Naam, wa Tanga.
Habari za Tanga?
Salama kabisa, lakini sitaki mgeni leo.
Okay. Usikimbie majukumu bwana, usikimbie majukumu.
Sitaki mgeni bwana. Vida hajapiga hodi bwana. Kwa hivyo endelea na kazi yake.
Vida yuko na timu nzima ya Baragumu yuko Tanga hapo.
Hajapiga hodi, aje kama alivyokuja anaondoka kama alivyoondoka. Sababu TT tu.
Ninamkumbusha pige hodi. Leo lunch timu nzima uiandalie lunch itakula kwako. Karibu, karibu.
Asija akashangaa. Okay, tena kwenye mada.
Ndio.
Nimesikiza mada vizuri, lakini nikapata swali kwamba kwa tunavyofahamu watu wengi, unaposafisha kitu huwa una lengo la kwamba kisafishike.
Ndio.
Aidha umechukua chombo na kisafisha, ni kukisafisha na sabuni tena kisuuza na kile kimeshakuwa kisafi. Sasa nakuja upande wa figo, wanasema kwamba madokta, unasafisha labda wiki, unakuja mwezi, miezi, na nasikia mpaka mwaka. Sasa hebu labda tuweke wazi, je, unapofanya usafi wa figo huwa mwisho wa siku linasafishika kuwa fresh kama mara ya kwanza, ama ndio utaendelea kusafisha tu mpaka mwisho wa maisha yako? Hiyo ilikuwa swali langu tu.
Ndio swali limeisha hapo eh? Haya, asante sana, asante sana Msika kutoka Tanga, lakini leo lunch ya timu ya Baragumu inakula kwako.
Naam.
Sasa figo inachafuka, si unakula kila siku mzee? Unakunywa maji, unakula dawa, unakunywa chai, unakula kitu gani, unafanya nini? Kuna vitu ambavyo sio hapo unaichafua. Sijui, mimi nazungumza tu kama mtu wa mtaani, nafikiri kwa sauti. Daktari, kwa nini tusisafishe mara moja tukawa safi tukaendelea na maisha?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, umeanza kulijibu swali wala ukuwa mbali.
Aha. Ndio maana nikasema mimi pia daktari bingwa hapa.
Ni kweli. Ya, ni kweli. Tunachofanya tuna hizi mashine ile.
Ndio. Daktari, ngoja tupokee simu mfululizo kama tatu hivi nne, alafu tujibu pamoja.
Sawa.
Kwenye line ya simu, hello?
Halo.
Karibu, habari? Nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na Filemon Shakibinti, niko Tabora.
Kutoka Tabora, karibu sana.
Ndio, mimi ni kijana na miaka 26.
Ndio.
Nilipima mwaka 2018 nikapatikana na ugonjwa wa figo unaitwa ADPKD. Yani polycystic kidney disease, dominant polycystic kidney disease.
Sawa, daktari atikisa kichwa hapa, ameelewa. Endelea.
Yeah.
Ndio, lakini kwa sasa ninaendelea vizuri toka mwaka huo. Tuna kama alivyokuwa anaelezea dokta kwamba masuala ya matibabu na nini, mimi naendelea vizuri, sina hali ya dalili yoyote ya ugonjwa, japokuwa nasikia tu maumivu tu ya mgongo ndo kinachonisumbua. Lakini nilikuwa nataka niulize daktari, mbona huu ugonjwa wa polycystic kidney disease madaktari wengi hawauzungumzii sana, na jinsi ya kuishi nao na jinsi unavyotokea na kuelimisha jamii. Na pia nilikuwa nasikia juzi kuna mtangazaji wa TV fulani, sitaitaja, alikuwa anazungumzia kuhusu, alitoa tamko yani kama tangazo fulani kuhusiana na kidney transplant, yani mtu kumpa figo mtu.
Ndio.
Akasema, akadokeza tu kwamba ni hili swala ni hatari. Ilikuwa inaonekana kuna jamaa wa India walitoa figo, waliuza figo zao. Anasema hii ni hatari. Sasa kwa nini ninyi hampelezei jamii kuhusiana na watu kuwapa figo kwamba si hatari, na kuelezea jinsi ya matumizi ya figo kwa mtu, kwamba mtu akimpatia figo mwingine inakuwa si hatari, inakuwa inatangazwa kwamba hakuna ile kwamba kutangaza kwamba kumpa mtu figo si hatari. Kwa nini? Naomba nitumie hayo maneno machache.
Asante sana ndugu yetu kutoka Tabora. Asante kutoka Tabora. Nipokee simu ya mwisho alafu niwalike wageni wangu wafafanue hapa. Kwanza kusafisha figo kila siku, ya pili kumpatia mtu mwingine figo, je, ni hatari si hatari? Amemsikia mtu anazungumza hivyo. Kwenye line ya simu, hello. Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Hello.
Karibu, nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Kilindi Tanga.
Kutoka Tanga Kilindi. Hawa watu wa Tanga, mashallah, mnasikiliza sana. Haya, karibu.
Niko Kilindi Tanga.
Kutoka Kilindi, karibu.
Asante, naitwa Haji Omari.
Ongea moja kwa moja.
Asante. Naitwa Haji Omari kutoka Kilindi Tanga. Swala la figo kwa mtoto linaingiaje?
Asante, asante, asante. Swali zuri hili eh. Sasa hivi watoto, kuna watoto wanakuwa na kisukari, watoto na pressure, watoto wa figo.
Ndio.
Huyu mtoto mdogo figo imechoka lini?
Imetokea wapi? Ni kweli.
Tustopishe simu kidogo tujibu hizi tatu kwanza. Tuanze na hii ya mtoto tafadhali.
Okay.
Huyu mtoto anaza vipi?
Yeah, ni kweli. Mimi si daktari wa watoto lakini naweza nikajibu kwa sehemu hilo swali.
Ndio.
Kwa watoto kuna sababu zake. Nilikuwa nataja za watu wazima sana, lakini watoto pia wana sababu zao. Kwa asilimia kubwa kwa watoto ni za kurithi, wanapata matatizo tunaita autoimmune, yaani ni kinga ya mwili badala ya kushambulia vijidudu na matatizo mengine yasiyofaa ndani ya mwili, unaanza kuishambulia figo.
Ndio.
Asilimia kubwa watoto ndio wanapata kwa sababu hiyo, kwamba ni kinga tu ya mwili na matatizo haya ni ya kurithi. Lakini pia kama ulivyosema, kuna baadhi ya watoto wanakuwa wamerithi kisukari ambayo kinawapelekea baadaye akishakuwa mtu mzima kidogo au umri ukisogea anapata tatizo la figo. Lakini pia madawa, watoto nakuta mama mtoto mafua kidogo anaenda ananunua antibiotics ambayo yeye mafua hayatibiwi na antibacterial, yeye anaenda kuchukua dawa ya bakteria wakati mtoto ana virusi.
Antibiotic. Virus.
Kwa hiyo unakuta zile dawa sio rafiki kwa figo na hajui dozi kiasi gani, pengine anampa dozi kubwa au pengine anampa muda uliozidi kiwango anachotakiwa. Mwisho wa siku anaweza akapata tatizo la figo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwa watoto ni hayo, aidha kurithi ya matatizo ya kinga au kurithi mambo kama ya kisukari na mengine, au madawa wanayotumia, au wakati mwingine mtoto anaanza kupewa dawa hizi za mitishamba, maana zile hatujui dozi yake, hatujui kiwango cha dawa mle ndani. Kwa mtoto anapewa, anapata shida tu ndogo, mwisho wa siku zinaenda kuleta madhara kwa mwenye tatizo, madhara kwenye figo. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Haya.
Tuende tumjibu wa kwanza, kusafisha figo.
Yeah.
Figo hii sinasafishwa?
Yeah.
Sasa mbona tunachukua kila siku?
Itakiwa iwe imesafishika.
Imeshataka.
Yeah, ni kweli. Kinachofanyika hapa, figo ndio kazi yake ilikuwa kusafisha. Sio tunaisafisha figo. Figo ilikuwa inasafisha.
Ni kisafishio.
Ni kichujio kwa lugha yenyewe, inatoa ule uchafu ambao mwili unazalisha.
Kichujio.
Vyakula tunavyokula, baadhi ya process zinazofanyika mwilini tunaita metabolism, ni nzuri kwa ajili ya sisi kufanya shughuli, kuishi, lakini ukiacha mbali uzuri wake, kuna sumu zinazalishwa. Mwili ulitengenezwa kuzitoa kwa kupitia figo, ini na wakati mwingine ngozi na wakati mwingine mapafu. Kwa hiyo figo ni kiungo kimojawapo ambacho kinahusika kusafisha baadhi ya taka mwili ambazo zinazalishwa wakati wa maisha ya kila siku au chakula. Kwa hiyo figo ikiwa haifanyi kazi na baadhi ya taka mwili inabidi zitolewe na figo tu, haziwezi kutolewa kwingine kokote. Sasa figo isipofanya kazi, unahitaji kila siku kusafishwa. Hatuendi kusafisha figo, tunaenda kuusafisha mwili, tunaenda kusafisha damu yako, na kinachotoka kwenda kwenye mashine ni damu tu. Damu inapita kwenye mashine, inaondolewa zile taka mwili, alafu inarudishwa mwilini. Kwa hiyo sio figo inatolewa inasafishwa kama alivyosema, hapana, ni damu ile inayopita kwenye mashine, figo inaendelea kubaki mwilini. Kuna namna tu ya kutoa ile damu.
Kimsingi hatusafishi figo.
Yes.
Tunasafisha damu.
Damu.
Damu ndio inabeba hizo vitu vyote. Yaani mwili ili upate madini, maji, chumvi chumvi, sijui vitu gani vyote hivyo vinakaa kwenye damu. Alafu damu mwili unakwenda kuna absorb. Inaobaki, inaozidi ziada inachujwa, vinatoka nje. Kwa hiyo msika, wanafunzi wangu msika na wengine wote, somo la hapa leo hatusafishi nini?
Yes.
Itikieni figo.
Yeah.
Tunasafisha nini? Damu.
Damu.
Ndio maana kuna pale watu kwenye zile hospitali kwenye dialysis pale inayopita pale haipiti pale figo nayo inapita sio maini, inapita damu tu. Si ndio?
Yeah.
Blood system nakumbuka hata Dr. Tantala mwalimu wangu wa biolojia alinifundisha na topic ile inaitwa secretion. Ndio nini?
Circulation.
Secretion alafu ile usafishaji wa damu, utoaji damu, secretion ndio nataka hiyo hiyo.
Blood circulation. Excretion.
Mimi daktari, mimi nimesahau kidogo hapo. Hiyo tu topic unakumbuka wewe una A ya biolojia wewe unasahau vipi msika bwana?
Okay.
Piga chabu nini? Tumeelewa, hatusafishi figo. Na wala sio figo imechafuka bali inashindwa kufanya kazi.
Yes.
Kwa maana ukienda pale hospitali ile figo inaikuwa nje sasa kwenye mtindo wa mashine, si ndio?
Yes.
Yes.
Yaani ile pale unakuta pembeni ile ndio figo sasa.
Yes.
Ile wakati yenyewe figo yenyewe imerelax.
Mm.
Yenyewe haifanyi, sio? Na kama inafanya kwa uchache sana, si ndio?
Yeah.
Kwa
Yes.
Ndio.
sababu kuna asilimia pia ya kufa na kushindwa kufanya kazi, si ndio?
Yes, yeah, exactly. Kabisa.
Umegundua naweza kuwa daktari siku hizi.
Ni kweli. Ni kweli.
Baada ya kipindi hiki bwana unipe cheti na mimi niwe daktari. Haya. Kuhamisha figo. Kwa nini kuna mtu mmoja amesema kwamba ni hatari? Lakini mwanzo ni kunukuu ulizungumza hapa, inaweza ikawa kweli hatari kama huyu aliopewa figo alafu hakutumia zile dawa.
Mm.
Mwili utajua kama kuna kitu kipya hiki,
Yes, ni kweli.
Kigeni.
Yes.
kigeni hapa, hiki sio mwenzetu huyu.
Mm-hmm.
Si ndio maana yake?
Yes, utakishambulia.
Mwili unashambulia. Sio?
Ni kweli. Yeah.
Kinga za mwili zinaenda kushambulia kama ugonjwa, sio?
Ndio.
Sasa kwako mwalimu, mtaalamu, kwako dokta.
Kabisa. Yes. Yeah. Aliuliza, nafikiri ni huyu aliuliza ile shida.
Kutoka Tabora huyu.
Yes, kutoka Tabora. Aliuliza ile shida ya ADKP, adult.
Ndio. Tuambie kwanza hiyo ni nini?
Ni kifupisho cha adult polycystic kidney disease. Hii ni magonjwa ya kurithi. Yaani utakuta huyu pengine baba au mama pengine alikuwa na hiyo shida.
Ndio.
Unakuta figo inabadilika, inaanza kutengeneza kama vibaluni. Yaani vinakuwa ile mfumo wa figo wa kawaida unakuwa sasa ni kwanza unaongezeka ukubwa, alafu unakuwa na vibaluni vingi vidogo dogo. Kwa hiyo haifanyi tena kazi.
Okay.
Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo kufanya kazi kwake kunapungua.
Unapungua.
Unapungua.
Kwa hiyo ni mgonjwa ambaye anatakiwa awe karibu na daktari wa figo, aonwe mara kwa mara. Ukiacha madhara tu ya kutokufigo kufanya kazi, kuna madhara mengine kwenye ubongo, kuna madhara mengine ya kimwili kama pressure kuwa juu, anaweza akapata shida fulani kwenye ubongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mgonjwa ambaye anatakiwa aonwe mara kwa mara na daktari wa figo, amfuatilie, awe anaangalia inaendeleaje, na wakati mwingine itafika wakati pengine atahitaji kufanyiwa dialysis au atahitaji kubadilishiwa figo mwishoni huko. Sasa akauliza tena hapo kuhusu ubadilishaji figo. Kubadilisha figo ni matibabu mazuri sana. Kuna watu wamebadilisha figo Wameishi miaka 5, 10, 20 na kuendelea wakiwa na ile figo ambayo sio ya kwao. Kuna taratibu nyingi za kufuata. Kwanza figo huwa haiuzwi. Ukienda pale una mtu kwamba nataka huyu anibadilishie figo, kuna utaratibu wa kiserikali, utaratibu wa kijamii, utaratibu nje tu ya matibabu, utaratibu mlolongo mrefu kidogo, haiuzwi.
Figo haiuzwi kama figo. Ila tu matibabu ndio unalipia kuja kuhamisha.
Yes, kuihamisha. Huwezi kusema naomba nilipe hela mtu aniuzie, hiyo haipo kwa taratibu zetu za nchi, hiyo haipo.
Hairuhusiwi.
Kuna utaratibu wa kumpata huyo mtu naye apimwe, aone je, akibaki na hii figo moja itaweza kuyaendesha. Mtu anaweza kuishi na figo moja maisha yake yote
Yote.
Yote.
na asipate shida. Ile figo itachukua kazi ya hii figo nyingine. Sasa kuna namna ya kuchunguza hilo, kuona je, huyu mtu tukimwacha na hii figo moja ataweza kwenda vizuri, hana historia ya mambo ya kisukari, mambo ya pressure au matatizo mengine. Ukimwacha na hii na kama ana hayo, naye ataenda kule kule. Kwa hiyo kuna taratibu nyingi sana, na ukishafikia zile taratibu zote zikawa cleared kwamba huyu yuko sawa, anaweza kutoa figo, tunakuja kwa mgonjwa. Mgonjwa, figo ni matibabu mazuri kubadilishwa figo, sio kwamba sio salama, ila kuna masharti ya kuitunza ile figo, dawa na vyakula kama nilivyoeleza mwanzoni.
Ya kufuata. Haya. Haya. Jennifer, muuguzi, tumalizie.
Yes.
Tunakimbia kwa ajili ya kuchangia. Tunakimbia lini, wapi tunakutana? Maana marathon ndo leo tarehe ngapi? Tukielekea tamati.
Sawa. Marathon tulipanga ifanyike tarehe 12 kwa sababu ya elimu zinazotolewa na upimaji afya ambao unaendelea kwa hii wiki nzima, wiki ya figo.
Ndio.
Kwa mfano tangu jana Kibaha kulikuwa kuna taratibu za kwenda kupima afya ya figo pale hospitali ya Tumbi, na leo ndo maadhimisho na yanafanyikia pale hospitali ya Tumbi, na Seifi nako wanatoa Jumamosi, hiyo siku ambayo tulipanga tufanye hizo mbio. So tumetoa hichi kipindi ili watu waweze kwenda kupima afya zao, ili hawa wote wapimaji pia tuweze kujumuika nao kwenye hiyo tarehe husika ambapo tumepanga ifanyike tarehe 20 mwezi wa 3 2022, ambao ni wiki ijayo, Jumapili ya wiki ijayo.
Tarehe ngapi? Ndio.
Yes, kwa hiyo tumesogeza wiki moja mbele.
Jumapili wiki ijayo.
Yes.
Washiriki wanajisajili vipi?
Usajili unaendelea, tuko pale Mlimani City na leo kuanzia saa 7 wanaweza kufika ili kuchukua zile kits zao, t-shirt pamoja na bib number.
Na baby number.
Yes, nafasi ziko chache, wawai.
Na mbio tunasema marathon maana yake kilomita je, zina ngapi kwa ngapi kwa ngapi ngapi ngapi?
Kuna kilomita 5, kuna kilomita 10 na kuna kilomita 21.
Zinaanzia wapi na kumalizikia wapi?
Tunaanzia kwenye viwanja vya The Green Grounds na pia tunaishia hapo hapo.
Iko wapi hiyo Green Ground?
Iko Oyster Bay, viwanja vya yes, lakini pia tutapita kwenye daraja la Tanzanite, wale wa kusnap na vitu vingine wanaruhusiwa.
Oyster Bay.
Na pia tutatoa elimu na tutazindua pia shirika letu.
Wanaruhusiwa. Aha.
Yes.
Okay, mtazamaji, kama tarehe 20 mwezi wa 3 ndio mbio zitafanyika hapa Dar es Salaam. Zinaanzia amesema The Green Ground, zinaishia wapi?
Grounds, yeah. Zinaishia hapo hapo.
Hapo hapo. Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, tunafanya hivyo. Vipi wale ambao wanataka kushiriki lakini wako mikoani huko? Kwa sababu hii ni kwa ajili ya zaidi hapa ni kwa ajili ya mtu akimbia, akimbilia huko huko anavyoona yeye, lakini at the same time anataka kuchangia ili amsaidie Mtanzania.
Sawa, au watafanya visual run, watupigie kwenye namba zetu za simu tufanye mawasiliano 0653 53 59 48 56.
Zipi taja namba hizo? 0653 59 48 56.
Ya tufanye nao mawasiliano, wajiorganize, then tutawatumia vifaa, watafanya kwa upande ule ambao wapo.
Jennifer, mimi nikushukuru sana kuwa nawe asubuhi ya leo. Maneno ya mwisho kwa watazamaji?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa tujali afya ya figo, tupunguze kunywa pombe, tule vyakula jinsi ambavyo tunashauriwa na madaktari, machipsi chipsi yale na nini tupunguze, na pia kwa wagonjwa wale wa figo tuzidi kufuata masharti ambayo tunapewa na wataalamu wetu.
Ndio.
Umeambiwa dialysis mara 3 kwa wiki, fuata ambavyo unaambiwa, chakula hiki usile, chakula hiki kula, hivyo. Na pia jambo lingine ambalo pia ningependa kulizungumzia kwa zile kampuni ambazo zinapata wagonjwa kama hao wa figo, wasisitishe mikataba yao, waendelee kuwapa ajira, wawachukulie na wawabebe ili kuweza kupunguza mzigo wa matibabu, kwa sababu unakuta kampuni nyingine akiona
Mgonjwa.
yes, ana shida kama hizo, wana mkataba ukiisha hawarenew tena, mtu anakuwa hana kazi, kwa hiyo anakosa hela matibabu. Kwa hiyo wawabebe, kwa sababu akipata matibabu Anaweza kutengamana akafanya kazi kama mtu mwingine wa kawaida.
Na Sasa nikushukuru sana. Anaitwa Jennifer Mambo, yeye ni mkurugenzi mtendaji The Healthier Kidney Foundation, mwanzishi pia wa Figo Marathon. Daktari, maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu?
Mimi nimalizie tu kwa kusema tuizitunze figo zetu kwa maisha yetu. Tupunguze hasa madawa ambayo hayatolewi na madaktari na kiwango kisichotakiwa, hasa madawa ya maumivu.
Ndio. Ndio. Madawa maumivu.
Tutunze afya figo zetu kwa ajili ya afya zetu.
Haya, mtazamaji, tutunze figo zetu. Tunza figo yako, mimi natunza ya kwangu. Tupunguze yale mambo yetu yale ya kustua maini yale. Upiga hapa nasikia unasikia harufu ya nyama choma, ujue basi mambo yanakwenda vibaya. Mtazamaji, zingatia afya yako ni muhimu sana na figo. Ukitaka kukabisha umaskini kwa ndugu na jamaa, wewe anza kuichezea hiyo figo, utaona na kwa namna gani. Tunakumbushwa mbio ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 2022. Wewe ambao unapenda kukimbia huko uliko, lakini unataka kuchangia kwa ajili ya Mtanzania mmoja ambaye atakuwa na shida, namba ya kupiga ni 0653 59 48 56. Narudia 0653 59 48 56. Ukiisahau hujasikia vizuri, namba yetu inatuma ujumbe mfupi ambao sijausoma, niulize kule namba vipi? Kilala ile namba ile mimi nitakutumia. Lengo hapa ni kumsaidia Mtanzania mmoja ambaye atakuwa na matatizo. Mimi naitwa Albert Kilala, mtangazaji bingwa wa masuala ya figo. Asante, baki na sisi, tunakuja kurudi hapa ni taarifa habari saa 2:30 tutaungana na kule Tanga kwa ajili ya kuangalia mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nini amefanyika katika mkoa wa Tanga. Asante na asubuhi njema.